Somo katika kitabu cha Mwanzo. Baadaye Adamu alikula matunda ya mti. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini, naliogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, "Ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale?" Adamu akasema, "Huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala." Bwana Mungu akamwambia mwanamke, "Nini hii ulilolifanya?" Mwanamke akasema, "Nyoka alinidanganya nikala." Bwana Mungu akamwambia nyoka, "Kwa sababu umefanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao huo utauponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Adamu akamwita mwanamke jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Neno la Bwana.
Katika kitabu cha Ufunuo, hekalu la Mungu lililoko mbinguni lilifunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka alisimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka siku zile akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamuadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Neno la Bwana.